Kuna mbinu nyingi katika maombi. Mwambie jirani, kuna mbinu nyingi katika maombi.
Kuna mbinu nyingi katika maombi.
Na hii haiko kwenye dini moja tu. Dini zote zinaomba. Haijalishi asubuhi, haijalishi mchana, haijalishi usiku. Lakini maombi ya kukesha ni ya muhimu zaidi. Ndio yanaomgusa Mungu zaidi. Haleluya. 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 Na tutaona nini kilitokea kwa watu ambao walimuomba Bwana wakati wa usiku. Na kukesha sio kwamba tunaingia saa 4 tunamaliza saa 6. Haleluya. Maombi ya kukesha ni usiku kucha mpaka alfajiri. Hayo ndio maombi ya kukesha. Hata ukisema nimeomba, utajulikana umeomba. Achana na wale watu wanaosema mimi ni muombaji, mimi nimeomba. Umeomba wapi? Umeomba dakika ngapi? Umeomba masaa mangapi? Na umeombaje mpaka ukampata Mungu? Mtu anakuja anakuambia, princess, nimetoka maombi, mkavu. Hata we mwenyewe anayekueleza unajua kabisa huyu hajaomba. Haleluya. Maombi ya kuomba, mtu akitoka kwenye maombi unajua huyu alikuwa anaomba. Kwanza ule utukufu tu uliomfunika, lile vazi tu, yani linamjulisha huyu mtu ameomba. Haleluya. Kuna watu wanasema, oh, mimi jamani nikisoma hata Biblia huwa nasinzia. Sasa je, mkesha itakuwaje? Hujaomba wewe. Haleluya. Na maombi ya mkesha tukitangaza, nyinyi wote hapa muwepo, alafu muone maombi ya kukesha yalivyo matamu, yana nguvu, unaweza ukaomba na usimalize maombi mpaka kuna kucha, unashangaa maombi bado yako.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa sababu tutaomba tukiwa katika roho. Yaani unaomba mpaka huu mwili unauacha hapa, unaama. Akija mtu kukutoa hapo unasikia hasira. Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu walioko kwenye madhabahu. Naamini leo Bwana atatutembelea. Haleluya. Kuna kitu cha ziada. Usione hawa wazee wote wamekaa hapa mbele, wamejua siri ya kumtafuta Mungu. Haleluya. Kuna jambo ninavyoelezea hivi namaanisha. Haleluya. Karibu mtumishi wa Bwana.
Amen. Mathayo 16 mstari wa 24.
Ehe.
Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakayeiokoa nafsi yake ataipoteza.
Asante.
Na Amen.
Haleluya. Nifungulie Matendo 16:24. Matendo 16 na mstari wa 24.
Imeandikwa.
Yes.
Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa watu katika chumba cha ndani,
Naye alipokwisha kupata hiyo amri, akawatupa watu katika chumba cha ndani,
akawafunga miguu kwa mkatale.
akawafunga miguu kwa mikatale.
Lakini panapo usiku wa manane,
Lakini panapo usiku wa manane,
Paulo na Sila
Paulo na Sila
walikuwa wakiomba.
walikuwa wakiomba. Mwambie jirani, walikuwa wakiomba, hawakuwa wamelala. Mwambie walikuwa wakiomba tena usiku wa manane. Ehe.
Walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu.
Haleluya.
Amen.
Hawa watu wawili walikuwa wakimuomba Mungu, alafu wakimwimbia Mungu nyimbo za kusifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa usiku wa manane unapoamka kumuomba Mungu, alafu katikati ya maombi ukiwa unamsifu Mungu, huo usingizi unatokea wapi?
Kuna.
Hizo ndio mbinu za maombi. Maombi ya usiku.
Utasinzia tu, oh, Yesu nakupenda wewe peke yako, hakuna kama wewe, wewe ndio kila kitu kwangu. Bwana usika, onekana, ondoa tatizo langu Bwana, ninakuhitaji Yesu peke yako tu, naomba uweza wako, naomba nguvu zako. Maombi hayo ya uwaga yanaisha. Tusidanganyane. Haleluya.
Amen.
Lakini kuna maombi special. Sema maombi special kwa watu special waliokubali Mungu, waliomkubali Roho Mtakatifu, waliokubali kuambatana na mafuta haya.
Maombi. Oh.
Hawa watu wakiingia kwenye prayer huwaga hawana mchezo. Hawa watu hawaongozwi na akili zao, ni watu waliokubali kumpokea Roho Mtakatifu kwenye maisha yao.
Amina.
Hawa watu anaweza akaomba hata asubuhi kapita, hata mchana, siku tatu kavu, anaingia kwenye maombi na haoni shida. Haleluya. Sasa wewe ambaye unaomba tu kawaida, yanaishaga. Mwambie jirani yanaishaga.
Naishaga.
Lakini aliye katika roho, yale maneno yakiisha, anasikia kuinuka, anaanza kutembea huku akiwa katika roho, huku akiwa anaomba, masaa yanaenda. Ribo shanta rabo saka, wewe ni Mungu peke yako. Rika sika raba kunta, hakuna aliye kama wewe. Wewe ndio jemedari mkuu, wewe peke yako unatosha.
Amen.
Nguvu ile ya maombi hayu ya kitoto, mpaka unaifeel.
Kabisa. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mifupa inaelewa unachokifanya.
Kabisa.
Damu yako inaelewa huyu mtu saizi yuko katika hali nyingine. Ulimwengu wa roho unaogopa. Haleluya.
Amen.
Hawa watu walikuwa katika roho, wakamuomba Bwana, wakamwimbia nyimbo na wafungwa wengine wakiwasikiliza. Pamoja na kwamba wote wamefungwa, lakini vifungo vinatofautiana.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukafungwa, lakini ndani yako kuna jambo. Yuko Roho Mtakatifu, yuko yule awezaye, yuko Mungu mwenye nguvu. Yeye atakutia nguvu, atakuelekeza. Hauwezi kutoka hapo mpaka ujue. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika.
Haleluya.
Amen.
Yaani kuna watu mahali wakiamua kumuita Bwana, yani utajua kabisa hili kanisa lina Mungu. Ukiingia tu unajua kwamba nimeingia kwenye madhabahu sahihi. Haleluya.
Amen.
Tunahitaji kanisa lenye nguvu. Uko kwenye kanisa lenye nguvu. Haleluya. Watu wanaomba kwa sababu tumekubali kufundishwa na Roho Mtakatifu namna ya kuomba. Haleluya. Hawa watu hawakuwa tu wamekaa pamoja na vifungo vyao, wakajua tunapaswa kumuita Mungu, wakaanza kumuita Bwana. Kama ulivyokuja leo, umekuja ukiwa na kamba zako, umekuja ukiwa umefungwa, umekuja ukiwa umefilisika, umekuja huoni tumaini, lakini lipo tumaini. Tutakapomuita Bwana kwenye madhabahu hii, lazima jambo litokee.
Amen. Amen.
Lazima muujiza wako utokee. Lazima kamba walizokufunga zitafunguka leo, kwa sababu yuko mtu aliyeshuka mbele za Bwana, akajimimina mbele za Bwana, akasema haijalishi tuko wote tumefungwa, lakini kupitia sisi hawa wote watapokea uzima.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Biblia inasema walipozidi kuomba, ghafla kukatokea tetemeko. Haleluya. Lazima tumuite Bwana.
Amen.
Tetemeko lazima lishuke leo.
Hallelujah.
Ehe.
Na mara hiyo milango ikafunguka.
Ehe. Haleluya.
Amen.
Tetemeko lilipotokea ghafla, Biblia inasema milango ikafunguka. Ni kweli kuna mlango umefunga, unahitaji huo mlango ufunguliwe.
Mlango ukifungwa huwezi kutoka, huwezi kufanya biashara, huwezi kuona ndoa yako, huwezi kumuona Mungu kwenye maisha yako kwa sababu mlango umefungwa. Haleluya.
Amen.
Na mlango ukifungwa unahitaji kufunguliwa ili utoke au ili uingie. Haleluya.
Amen.
Tetemeko lile likasababisha ile milango ikafunguka.
Amen.
Ehe.
Vifungo vya wote vikalegezwa.
Haleluya.
Amen.
Walikuwa wanaomba Paulo na Sila wawili, lakini kupitia maombi yao Biblia inasema vifungo vya wote waliokuwa mle ndani vikafunguliwa.
Amen.
Naomba Bwana kupitia maombi ya baba yetu vifungo vyetu vifunguliwe.
Amina.
Kupitia maombi yetu Mungu akutoe hapo uliposhikiliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbe tunaweza kusababisha jambo hata kama tumefungwa, tukimuita Bwana kupitia yule aliyezama kilindini, maisha ya mtu mmoja yanaweza kufunguliwa. Kumbe tunapoomba hapa, hata kijijini kwenu maisha yako yanafunguliwa kule ulikoshikiliwa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Walichinja mbuzi wakataja jina lako, walikuweka kwenye mawe makubwa wakataja jina lako, wakasema mtu huyu atakaa hapa. Haleluya. Nimeshangaa sana. Kuna mahali unazaliwa panasababisha mateso yako. Kuna mahali upo, yaani umezaliwa Dar es Salaam, umekulia Dar es Salaam, umesoma Dar es Salaam, hakuna faida, huoni matokeo, ndoa yenyewe uliolewa ni mguu nje ndani. Yaani kuna mahali unahitaji utoke ili umuone Bwana. Kuna muujiza wako mahali.
Kabisa.
Msikilize Roho wa Mungu, mwambie, je, hapa niko sahihi? Haleluya. Kuna watu mnapata kazi, mnapata biashara, muulize Bwana, nimepata hii biashara, cha kwako ni kipi? Nimejifunza jana mzee Raymond usiku kwamba Mungu, kama mimi ninakutumikia, lakini katika huduma yangu ninapokutolea, je, natoa sahihi au nafanya sahihi? Kipi cha kwako ili nikiboreshe, ili nikizidishe, ili nikiongeze, na wewe uniongeze. Chako ni kipi? Haleluya. Tuko hapa leo, Bwana anazungumza na wewe. Mwambie Bwana, ninapopona hapa, je, nikitoka hapa nafanya nini? Haleluya.
Amen.
Ile biashara sawa imekuwa ngumu, lakini Bwana ukinizidisha, cha kwako ni kipi? Mungu alishatenga kabisa. Kwenye pesa siongelee, kwa sababu tayari ana ratiba kwamba hii pesa yako niliyokupa, fungu langu la 10 ni kadhaa. Kwenye laki 10,000 yangu. Haleluya. Kwenye 1,000 nataka 100 yangu. Haleluya. Kwa hiyo kila kitu kiko kwenye formula. Tukimsikiliza Mungu na kuambia umaskini kwetu hautakuwepo. Nilikuwa namwambia Mungu, tumetamka madhabahu kwamba watu wa madhabahu yetu hawatakufa maskini. Watu wa hii madhabahu kila mtu atajenga nyumba yake.
Amen.
Hakutakuwa na mpanga nyumba ambaye atamuita mtu mama mwenye nyumba, sijui baba mwenye nyumba. Ya kwako. Haleluya. Uwe mwanamke, uwe mwanaume, uwe na ndoa, hauna ndoa, tafuta. Haleluya. Amesema tafuta kwanza ufalme wangu na mengine yote mtazidishiwa. Kuzidishiwa huko ni fungu la 10, lazima alete. Haijalishi amepata 10,000 siku hiyo, ng'oa 1,000 hifadhi. Madhabahu iko wazi. Huwezi kutunza, sio mvumilivu, lete Jumanne. Haleluya. Usikariri kwamba fungu la 10 linatolewa Jumapili tu. Toa. Alhamisi umekuja nayo, njoo sema nina fungu langu la 10, tulitamkie.
kwenye madhabahu. Ili tuweze kuwa na mwendo, kuna jambo lazima tukubali kulifanya na tujikane kweli. Tunataka maendeleo. Haleluya.
Amen.
Kwenye hela zako zile za mtaani, zile za extra, lazima tutoe fungu la 10. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Paulo na Sila hawakuangalia mazingira waliokuwa nayo, ila walichoangalia Mungu anazungumza nini kupitia neno lake. Wakagundua njia ya kututoa hapa ni maombi. Haleluya.
Amen.
Njia ya kututoa hapa ni maombi. Kwa hiyo wakachukua hatua ya imani, wakaacha usingizi, wakaanza kumsifu Bwana, wakaomba. Na Mungu, Biblia inasema wale watu wafungwa wote walitulia kimya, kwa sababu katikati ya uwepo wa Bwana kuna utulivu. Hata kama mtoto anasumbua, ukiwa katika roho kuna utulivu. Watajua tu hapa kuna jambo, watanyamaza. Ni kwa sababu hatuombi ipasavyo, ndio maana hatupokei. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wakaomba, Biblia inasema milango ya gereza ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Kalegezwa.
Ina maana wakawa huru. Walikuwa na uwezo wa kutoroka, lakini neno likipita halikutoi kwenye ndoa.
Amen. Haya.
Linakuambia kwamba maombi unayoomba yule mume atakubadilikia. Kama alikuwa anakupiga, ataacha kukupiga. Hofu itamwingia. Alikuwa aache hela chakula, ataanza kuacha hela chakula. Maombi. Wale watu hawakuondoka, walibaki pale wakiendelea kuwasikiliza. Ehe, nini kikatokea?
Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuata upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia.
Ehe. Hapo sasa. Kumbe tunapofungwa, kumbe kuna mtu anasimama kutuangalia ili usitoke pale ulipo, ajue. Tena asimame hivi hivi, anasimama akiwa na silaha. Haleluya.
Amen.
Mlinzi alikuwa nje akiangalia anafanikiwaje wakati nimemfunga. Haleluya. Mlinzi, Biblia inasema kumbe unapoomba wale waviziao wanalala usingizi, hawakuwezi. Yule mchawi aliyotabiri kuja kwako usiku wa jana anashindwa kuja kwa sababu ulimwengu wa roho umekamatwa. Haleluya. Mlinzi wa gereza akalala usingizi wakati Paulo na Sila wakiwa wanaomba. Waza sasa, yule adui anayekuja kunyemelea ndoa yako akikukuta unaomba, ataweza?
Hawezi.
Yule anayenyemelea biashara yako akakuta unaomba, ataweza?
Hawezi.
Hawezi. Kunakuwa na utiisho wa tofauti. Mlinzi alilala. Biblia inasema mlinzi aliposhtuka tu, akashangaa, mbona kufuli limefunguliwa? Mbona vifungo vimelegezwa? Mbona huyu mtu nilifunga biashara yake lakini anaendelea kwenda kwenye biashara? Mbona nilifunga kazi yake lakini anaenda kazini asubuhi tena anaamka akiwa na nguvu? Kuna mapepo, walinzi wale wanamwaga asubuhi, kukikaribia kukucha, usingizi mzito unakukamata ili usiweze kutoka, ili usiweze kwenda, usingizi. Haleluya.
Amen.
Kuna dada mmoja alipata kazi, akafurahia kazi tena yenye cheo kikubwa, ambayo kuna mtu alikuwa kwenye hiyo nafasi Aliondoka kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo kiti kikao kinamhitaji mtu mwingine ambaye anaweza kukaa kwenye ile nafasi. Haleluya. Akapatikana huyo dada. Yeye hakujua namna ya kuingia kwenye ile ofisi. Yeye akaenda kama ilivyo kawaida yake. Kumbe kiti kile kilikuwa kina wahitaji wengi wanakihitaji, ambao waliwakuta kazini, wana miaka 5, wana miaka 6, wana miaka 3 ofisini, hawajawahi kuongezwa cheo, alafu anachukuliwa ndo aje akalie hicho kiti. Yuko pale ana miaka 6 anakiangalia hicho kiti. Watu wakafanya wanaofanya. Dada katoka nyumbani, kafika ofisini, kakabidhiwa ofisi, kakabidhiwa mafaili, kakabidhiwa kila kitu. Fika ofisini sasa, kaa, fanya kazi. Anajikuta amelala usingizi. Haleluya. Kwa nini? Hatakiwi pale. Haleluya. Kuna watu wako special kwa ajili ya kuondoa watu kwenye nafasi zao. Leo ashukuriwe Bwana, nafasi yako hakuna atakayechukua, kwa sababu tumegundua siri ni maombi.
Amina.
Tutamwomba Bwana nafasi yako ukalie. Haiwezekani eti kila siku wewe unakuwa tu ni mtu tu, unakuwa tu ni mtu wa kawaida tu, mshahara wako uko pale pale tu, yaani uongezeki, hela unayopokea sehemu ni ile ile. Yaani wewe ni wa kuuza 20,000 tu kila mara, upate hata ziada. Bwana atutoe huko katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Dada amekaa ni wa kusinzia. Haleluya. Ashukuriwe Bwana. Alipomweleza mume wake nyumbani akasema, leo nimelala, jana nimelala, juzi nimelala, yaani sielewi nini kinaendelea, nachoka, nikiingia ofisini nachoka, siwezi kazi. Haleluya. Ndipo Bwana akaingilia kati, tukaomba naye, na leo yuko kazini anapiga kazi. Haleluya. Kuna jambo wewe hujui, mlinzi amesimama anazuia. Haleluya. Na leo atalala usingizi.
Kwa jina la Yesu.
Mlinzi alivyoshtuka, alivyokuta gereza liko wazi, watu wameshatoka, akajitafuta, hawa watu wametoroka. Haleluya. Lakini Paulo alipomuona mlinzi anataka kujiua, akapaza sauti, Biblia inasema, akasema usijiue. Leo tunapaza sauti kwa ajili yako wewe uliokata tamaa ya kwamba kuna tumaini. Lolote unalopitia, yuko Yesu anayeweza kukuinua upya. Pale ulipokata tamaa ndipo Yesu anapoanzia. Pale ambapo tumaini limeisha kabisa, wacha Mungu atengeneze, aanze upya. Haleluya.
Amen.
Siku moja tukaenda mahali kumwombea mtu. Wakati tumeingia tu mle ndani, sauti inaniambia, mwambie yule dada avue kitambaa. Jamani, haleluya. Nyumba ya watu ndio umefika tu. Yaani mlangoni tu hodi tumefunguliwa kwa sababu alikuwa anajua tunakuja tayari. Halafu sauti inasema mwambie avue kitambaa. Haleluya. Ni ngumu. Lakini nikaanza kuona mikono inasheki, mwili unasheki. Nikamwambia, hebu samahani, unaweza kuvua kitambaa? Roho wa Bwana anasema vua hicho kitambaa. Namuona dada anapiga kelele, anagaragara. Haleluya. Akavua. Kichwa chote ni kipara cheupe. Haleluya. Ni dada mzuri. Haleluya. Huwezi kujua ana shida. Kuna mtu unamuona amevaa vizuri, lakini ndani ana majeraha.
Kabisa.
Haleluya. Tunahitaji hilo jeraha lipone. Bwana anaona popote ulipo, hata ndani anaona. Shida ulionayo anaona. Ni wewe tu kutii. Utii uliotumia kuja hapa ni imani tosha. Hatuhitaji imani nyingine.
Hiyo tu ya kufika ni imani. Sasa acha matendo sasa. Ukimwona nabii kuna jambo litatokea.
Hallelujah.
Kuna muujiza wa mtu mmoja leo. Kuna utajiri wako leo. Popote ulipokuwa nothing, panaweza kuota. Pale ambapo hapaoti chochote panaweza pakaota. Haleluya. Kwa hiyo yule dada akapiga kelele, akagaragara. Ubarikiwe mami. Haleluya. Sasa kichwa ni cheupe. Si tukamwacha amezunguka we, amemaliza, ametulia sasa. Ehe dada, shida ni nini? Akasema ni kansa. Haleluya. Yaani adui ni muongo, adui ni mwizi. Ameiba vingapi mama Kimori? Ametunyang'anya vitu vingapi? Nyumba zako ngapi amechukua? Kile kiti kizazi cha watoto wako amechukua. Kwa nini asirudishe? Dada nje, very smart. Huwezi jua ana kansa. Roho wa Mungu acha akuone leo.
Amen.
Wacha Roho wa Mungu akutembelee leo. Haleluya. Wewe ambaye unasema haiwezekani, Bwana leo ana haja na wewe. Ana kansa. Yaani unajua mimi mwenyewe ambaye nilitumika kwa hiyo sehemu, nikamwambia hivi, hivi wewe unaamini una kansa? Akasema ndio ninayo, nimeambiwa na madaktari. Nikamuuliza tena, wewe je, unaamini una kansa? Akasema kwa sababu ishara zote za kansa tayari nimezipata. Nikamwambia katika imani ambayo Bwana ametuleta kwa kwenu leo. Sisi tulienda na jambo lingine kabisa, wala hatukwenda kwa ajili yake. Tulienda kwa ajili ya mama yake mzazi. Haleluya. Lakini kumbe Mungu ana haja na mtu mmoja. Yawezekana ulimwacha nyumbani. Yawezekana shida unaopitia wewe sio wewe, ni ukoo wako. Yawezekana mateso unaopita leo ni ardhi ambayo iliwahi kulaaniwa. Ukazaliwa wewe kwenye ile ardhi, unarithi zile roho ambazo zilitokana na ukoo wenu. Haleluya. Ndio maana baba anapotaja majina ni ukoo. Anataja ukoo wenu. Ule ukoo ndio wenye shida. Kwa nini Mungu akuonesha jina la kwanza? Haleluya. Kwa nini Mungu akuonesha jina la kwanza? Kumbe tunaweza tukatembea sisi miili yetu ikiwa inapumua, ardhi tunaikanyaga, kumbe ndani kuna shida. Umaridadi unaficha umaskini, ndugu yangu. Haleluya. Tutoke kwenye usingizi. Bwana tuinue tena katika jina la Yesu.
Amen.
Mkuu wa gereza akataka kujiua. Ghafla Paulo akapaza sauti. Akasema usijiue, wote tupo humu ndani. Bwana yule hakuamini. Ukitoka kwenye gereza huna haja ya kuhangaika na watu. Haleluya. Wao wenyewe watajizuru, ni wewe tu kuwa control. Bwana we aache, alishaisha hayo. Haleluya. Walitaka kukuua, yule anayekuua anakuona kila siku unaimarika. Na muuaji asemi. Haleluya. Mamangu alinipigia simu, oh, nakwambia kuna mtu hapa anataka kumuua mwenzie, kila siku anamwambia nitakuua, nitakuua. Nikamwambia mbona hajamuua? Nikamwambia utakufa mama. Acha kuhangaika na mambo ya watu, ya kwako yenyewe anakushinda. Haleluya. Mama akasema umesemaje? Nikamwambia utakufa, hata yule aliyomwambia mwenzie atamuua, yeye ataishi. Muuaji asemi. Haleluya.
Ashukuriwe Mungu, anatuchoma choma tu, lakini hawawezi kutoa roho zetu. Sasa tumegundua siri mpya ni maombi, prayer ya muda mrefu.
Amen.
Tutazama kilindini, alafu hakuna atakayetuweza. Yesu akamwambia tweka nyavu kilindini. Nyavu zilipozama, walipoibuka samaki wakatoka. Kuna vitu hatuwezi kupata kirahisi, lazima tukubali kuzama kilindini.
Paka tushushie
Kuna uponyaji unatokea leo kwa sababu umekubali kuzama kilindini na kulipa nauli. Ulikuwa huna, ni hela ya mwisho, ukaitoa, ukasema nitakwenda. Ulipofika hapa, lazima Bwana ahusike.
kabisa.
Haleluya. Huyu jamaa akataka kujiua, wakasema usijiue. Ikawaje?
Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje, akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Haleluya.
Amen.
Huhitaji mambo mengi. Unataka ufanywe nini? Unahitaji uokoke, umwamini Bwana Yesu. Ukimwamini Yesu, wewe pamoja na familia yako yote mtaokoka. Haleluya.
Amen.
Hatuna haja ya kuhangaika sana. Wokovu ndio daraja la uzima wako. Haleluya. Wokovu ni ngazi ya kuweza kumfikia Mungu.
Kabisa.
Huwezi chochote. Uponyaji wako uko katika neno dogo tu, wokovu. Kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ya kale yanapita, yanakuwa mapya. Haleluya. Barikiwe mpenzi. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake.
Ehe.
Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akawabatiza.
Ehe. Ehe.
Kisha akabatizwa yeye na watu wake wote. Wakati huo huo akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana ameshakwisha kumwamini Mungu.
Ehe.
Kulipo pambauka,
Sema kuliko pambazuka. Wakati umezama kilindini, ukimuita Bwana usiku kucha, wakati wa alfajiri, nini kilitokea?
makazi wakatuma wakubwa wa askari, wakasema, waacheni watu wale waende zao.
Ehe. Haleluya.
Amen.
Kumbe ukimwomba Bwana usiku kucha, kuna watu hawalali, wanahangaika kwa ajili yako. Kuna watu wanateseka kuachia kile kiti kinakuwa moto, kwa sababu kuna moto umewasha.
Amen.
Haleluya. Wale watu wakaanza kuhangaika wao, waliwafunga wao, wanateseka wao.
Hapo.
Alafu wewe huna shida, huna wasiwasi. Haleluya. Wanaona kabisa huyu mtu kuna mahali anaelekea.
Amen.
Wanateseka, wanachomwa mioyo yao. Haleluya.
Amen.
Asubuhi wanatetemeka, wanatuma watu kwa hofu, nendeni mkawaambie watoke gerezani, wako huru. Natamani Bwana leo akuweke huru. Wale waliokushikilia watetemeke, waogope, hofu ziwashike kwa sababu ya utukufu wa Bwana.
Amen.
Barikiwe. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Yule mlinzi wa gereza akamwarifu Paulo maneno haya akisema, makazi wametuma watu ili mfunguliwe.
Haleluya. Haleluya. Yaani raha ukimjua Mungu ambaye anakupeleka mahali, yani huwezi kuangalia mambo ya watu. Wacha wahangaike, wacha wateseke kwa ajili yako. Mbona walikutesa? Haleluya. Wakatuma watu, wale watu ehe.
Anasema hivi, Basi sasa tokeni nje, enendeni zenu kwa amani. Paulo akawaambia, wametupiga mbele ya watu wote bila kutuhukumu.
Umetudharaulisha mbele za watu. Leo unasemaje kwamba hebu nenda tu, hakuna shida, yameshaisha hayo. Wakati ukiniaibisha ilikuwaje?
Hapo.
Nenda kasafishe tena mbele za watu. Ehe.
Na sisi tu Warumi. Tena wametutupa gerezani na sasa wanataka kututoa kwa nini? Kwa siri. Sivyo? Lakini na waje wenyewe wakatutoe. Wakubwa wa askari wakawapasha makadhi habari za maneno haya.
Haleluya. Yaani mtu ambaye anazama kilindini katika roho huwa haogopi, hajali, kwa sababu Bwana ndio anampa kutamka. Haogopi nitazungumza nini. Anakuwa jasiri. Kuna utu wa ndani unaumbika wa ujasiri. Haleluya.
Amen.
Yaani hata mtu akwambie eti ulikuwa wapi zamani, mtu yoyote hapa katikati yetu aliyeokoka alafu anakujaga kanisani kwa siri, hajaokoka, hajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Eti mtu anaogopa kuomba kwamba mme wangu atajua kwamba mimi nimeokoka. Wewe umeokoka? Umeokoka kabisa wewe? Hakuna, acha kujidanganya. Kwa nini usisimame kwa ujasiri alafu umwambie wewe ambaye uliniokoa usika hapa? Mungu anataka tumjaribu. Mjaribu uone. Yule aliyekuwa anakunasa vibao anakuona kama takataka. Wakati ukifika, ingia mbele za Bwana, na wakati ndio huu. Mwambie Bwana, sitoki hapa usiponibariki. Natamani kukaa nyumbani mwa Bwana. Mtu aliyeokoka anakuwa jasiri.
Amen.
Hawezi kuficha ndani yake kuna kuchemka katika roho, kuna kuuishwa. Lazima utatamka, mimi nimeokoka, nampenda Yesu, na sasa ni wakati wangu wa maombi.
Hapo
Mi pale wanagongaga watu, nikishaingia chumbani kwangu nikiwa na shughuli zangu za kiroho sitoki. Ana shida gani? Kwa nini asije wakati siombi? Alafu anakujaga wakati ndo naingia kwenye maombi, ili nikitoka sasa kuongea naye. Biblia inasema msikose kuzigundua hila za Ibilisi. Wakati unaingia tu kwenye maombi ndio mtu anakuja, nitie mama, na shida naye, na shida naye kubwa sana. Huo ukubwa wa hiyo shida yako mbona haukuja kabla sijataka kuingia, mzee Raymond? Haleluya. Kwa nini? Naambia mwambie nimeingia kwenye maombi. Kama anasubiri asubiri, kama anaondoka aondoke. Na sitoki sasa hivi mpaka Bwana aseme amen. Haleluya. Lazima tumjaribu Bwana kwa njia ya maombi, tuone kama hatafungua. Haleluya. Kila kitu ni kuomba, ni bidii. Bidii ndio inamfanya mtu awe jasiri, bidii inamfanya mtu afanikiwe, bidii inampeleka mtu kwenye heshima yake, bidii inakuheshimisha. Hakuna legelege ambaye anaweza kuheshimika, hakuna. We lala usingizi, amka nani mchana kumekucha, kula, rudi kulala. Amka usiku wa manane, rudi kulala, uone utajiri kama utakujilia. Cheki watu wanaopiga kazi saa 11 wako kwenye mabasi huko wanagombania, wako kazini huko wanatafuta pesa. Saa 6 za usiku wanaingia nyumbani wamepigika, wamechoka, nyumba inapanda tu. Wewe kazi tu kusema, yani yule anatumia nguvu za giza, yule Freemason. Kaangalie kazi anazofanya, ndio utajua anajenga kwa pesa na maumivu na kujitoa. Sasa mbele za Bwana, je, si zaidi sana?
Sana.
Hawa wasingeomba wasingetoka Mikatale ile ingewamaliza.
kabisa.
Lazima wangeuliwa. Kumbuka nje kuna mlinzi Anapanga imenyooka hivi, inawaka. Alafu usifikiri walifungwa kawaida. Mbele nyuma kuna askari, katikati kulia na kushoto kuna askari. Wote wanawalinda watu hawa. Wacha wale wengine. Kuna watu wamefungwa haswa kwa sababu kuna kusudi. Sasa wewe ni yule mwenye kusudi. Leo Bwana akutoe hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale watu wakakubali kuokoka. Na walipookoka, hawa Paulo na Sila ni watu wenye akili. Mtu aliyeokoka ana akili. Huwezi kumdanganya. Anaweza tu kukuitikia, lakini ndani yake ana akili. Ili tu usimsumbue kila mara, anaweza tu akakuitikia okay fine, lakini ana akili. Akili zao zilikuwa ni akili za tofauti sana. Wakasema hawa watu pamoja na kwamba tumefunguliwa, tulikuwa na uwezo wa kutoroka, lakini hatutoroki kwa sababu tunamjua tuliokesha usiku kucha, hatukulala tukimuita yeye ambaye ametuonyesha ishara zote hizi, milango ikafunguka yenyewe. Na mlinzi anataka kujiua, ameshindwa kujiua, tena amekubali kumpokea Yesu.
Amen.
Kuna mahali unaweza kukaa ukawa ushuhuda na watu wakaokoka wengi kwa kupitia wewe.
Kabisa.
Je, sisi tuna ushuhuda gani kuokoa watu? Haleluya. Zaidi ya kuwakimbiza watu tu. Ulikuwa wapi? Nilikuwa tu hapa hapa tu around, kuna mahali nilienda enda tu. Mweleze nimeenda kuna mahali chimbo hilo la Kristo Yesu. Nimemuona Bwana.
Amen.
Nilipoingia kwenye hilo chimbo kuna nguvu kama shoti ilinipiga hivi. Alafu nikajikuta nimekaa kwenye kile kiti.
Hallelujah.
Alafu injili niliyoipokea ilikuwa kama spark hivi. Haleluya. Yaani unaeleza kama story, mtu anakaa na kusikiliza. Kuna mbinu mzee Adamu. Ile nguvu ilivyonipiga, kuna jambo nikahisi. Leo nimepona, kuna madhabahu. Twende nikupeleke. Unaanza kueleza habari za Kristo. Hata wale waviziao watajua kabisa kwamba huyu, mbona kuna mabadiliko. Yoyote aliyempokea Bwana ana mabadiliko. Hawezi kuwa sawa, hatufanani.
Amen.
Mtu asiseme Mungu wetu ni mmoja tu. Mungu hayuko mmoja. Mwanzo nilipenda hiyo wimbo, lakini kadri naenda nikagundua siri. Hivi mzee Kamazi, Mungu wetu anaweza kufanana? Hawezi. Yuko Mungu Bwana. Ukiingia ukimuita anaitika. Katika shida yangu nalimuona Bwana.
Bwana.
Haleluya! Huyo ndio Mungu wa Israeli tunaomhitaji.
Amen.
Mungu aliyeumba mbingu na ardhi.
Amen.
Hatuabudu kingine. Hii madhabahu ni Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, ndio tunayemhitaji.
Na ardhi. Hallelujah.
Haleluya! Na leo utamuona.
Amen.
Katikati yetu yuko Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, na leo tutamuona yeye ambaye ni shujaa apitaye ushujaa wa wanadamu, yeye ataonekana kwetu.
Ah, come on. Hallelujah. Woo.
Aliyewafungulia Petro nani, Paulo na Sila, huyo ndiye Mungu atakayetufungua na sisi.
Paulo. Amen.
Hatuhitaji Mungu mwingine. Haleluya. Wakawa majasiri, wakasema kwanza wametufunga kimakosa. Mwenye Mungu anagundua kosa, hawa watu wamenikosea. Haleluya. Akasema huyu ametufunga kimakosa, sisi ni Warumi. Haleluya.
Amen.
Mwenye Mungu anajua sheria. Mwambie jirani yako sheria.
Sheria.
Sisi ni Warumi. Haleluya. Wale watu waliposikia Warumi, ubarikiwe. Haleluya. Neno limeingia. Haleluya. Wale watu walivyojua tu hawa ni Warumi, wakajua huu ni moto mwingine. Tumekanyaga pabaya, tumegusa pabaya. Haleluya. Yaani natamani wa mkesha ufike.
Amen.
Maana kuna mahali nataka kugusa.
Hapo.
Kuna mahali, yani huo mkesha ukiusikia mpenzi, hata kama ni mgeni, tutautangaza. Yani njoo.
Alafu tutakesha mpaka kuna kucha. Madhabahu yetu tukikeshaga hatulali, maana tunayo mbinu.
Tulali.
Haleluya.
Amen.
Ni neno mwanzo mwisho, maombi mwanzo mwisho, kumsifu Bwana mwanzo mwisho, kumwabudu katika roho na kweli, na watu tutahamishwa, tutamuona Bwana.
Oh!
Wakasema hapa hatutoki kama walivyotutoa walivyotuaibisha hadharani, waturudishe pale hadharani na watuachie pale hadharani.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Naomba Bwana iwe kwako katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Jamani, muda ndio unatuboa. Luka 6:12. Ijumaa mtume mwenzake na baba ndo atakuwa anasimama dakika 10. Alhamisi. Wow. Ubarikiwe mpenzi. Huyu ametoka mbali, amepanda gari, amelipa nauli, ameriski barabarani, kila kitu, akijua anakuja kupokea. Na leo utamwona Bwana Baba.
Amen.
Utarudi ukicheka, hautalia tena. Msiba umeishia hapa kwenye madhabahu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Ikawa siku zile akaondoka akaenda mlimani ili kuomba. Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Ehe.
Hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Simoni alimuita jina la pili Petro.
Haleluya.
Amen.
Tunaona jinsi ambavyo Yesu mwenyewe alienda mlimani akaomba, akakesha usiku kucha. Haleluya.
Amen.
Kumbe tunahitaji kuomba. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 40, Luka 22 mstari wa 40, nimalize hapo. Luka 22 mstari wa 40, alafu nitaunganisha.
Alipofika mahali pale,
Alipofika Yesu mahali pale, aliwaambia, ombeni
aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni.
kwamba msije mkaingia majaribuni.
Mwenyewe akajitenga nao,
Mwenyewe akajitenga nao
kama kiasi cha kutupa jiwe,
kama kiasi cha kutupa jiwe.
Akapiga magoti akaomba,
Akapiga magoti akaomba, akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako, uniondolee kikombe hiki,
akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako, uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu,
lakini si mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yako wewe yatimizwe.
bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni
Malaika kutoka mbinguni akamtokea, akamtia nguvu.
akamtokea, akamtia nguvu.
Mpaka 35.
Na
Ehe.
hii ni 44.
Ehe, 45.
Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki,
Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba.
akazidi sana kuomba, Hali yake ikawa kama matone ya damu
Hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini.
yakidondoka chini. 45.
Ehe.
Alipoondoka katika kuomba kwake,
Sasa alipomaliza yale maombi,
akawajia wanafunzi wake,
akawajia tena wale wanafunzi,
akawakuta wamelala usingizi
akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni.
kwa huzuni.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati ufike tukue katika roho. Kuna wakati ufike tulijue neno. Lakini wakati wangu ukifika wa maombi, ni lazima ujitenge na huyo mtu Haleluya.
Kabisa. Amen.
Kuna wakati unafika mmelala wawili kitandani, lakini kuna mmoja anakosa usingizi. Jua kabisa ni kengele ya Bwana, unatakiwa umuite Bwana. Yesu alitembea na wanafunzi, lakini wakati wake ulipofika wa maombi hakuangalia wanafunzi.
Ila alikuwa akiwahimiza kwamba huu muda mnachotakiwa kufanya wakati mpo na mimi ni kuomba tu. Haleluya. Hamuhitaji chochote. Maombi ni silaha. Maombi yanakusababisha malaika ambaye anatakiwa uwe naye wa kuachilia baraka zako ambatane na wewe.
Amen.
Wakati akiwa anaomba sana, Biblia inasema malaika wa Bwana alishuka akamtia nguvu. Kumbe tunapoomba kuna nguvu za ziada tunapokea kutoka kwa malaika wa Bwana.
Amen.
Natamani hizo nguvu uwe nazo. Ndio maana tunawahimiza watu wote wa madhabahu hii saa 8 usiku kuomba, kwa sababu kuna nguvu katika maombi ya usiku. Adui akija anakukuta uko kwenye maombi, anakutana na bahari, wewe unaingia kwenye maombi. Ukitoka asubuhi anakutizama, auoni uso wako, anauona utukufu wa Bwana juu yako. Musa alipotoka kwenye maombi, watu wote walipomwangalia walishindwa kumuona, kwa sababu ule uso, Biblia inasema, ulikuwa ukiwaka kama jua. Sasa huyo anayekuambia mimi naomba anakutisha tu. Mwambie twende sawa, twende maombi, alafu nikufundishe kuomba. Leo Bwana atufundishe kuomba.
Amen.
Kuna kitu katika maombi. Anasema ombeni kwa maana msije mkaingia majaribuni. Jaribu ulilonalo wewe ni kwa sababu hujamjua Mungu. Maumivu ulionayo ni kwa sababu hujamjua Mungu. Msiba unaokuandama ni kwa sababu hujamjua Mungu. Huyo mtoto amegeuka maumbile kwa sababu hujamjua Mungu. Mtoto wako anakutesa, amekuwa jeneza, yani anakutesa mpaka we mwenyewe umekuwa kama we ndo hayo mateso. Bwana leo anahaja na wewe.
Amen.
Anasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Naomba Bwana akusaidie.
Amen.
Ujue namna ya kuomba ili usije ukaingia majaribuni.
Amen.
Kwa sababu Biblia inasema roho iko radhi. Tunakuja kanisani tunatamani kuja, lakini tuna force. Unaingia kidogo dakika 5, unaweka gia namba 1, unaanza rimo shanta rabo saka, alafu gia namba 2 inapokea, unajikuta umezama katika roho, unajikuta unapokea nguvu mpya, unavaa silaha za Bwana, unampiga adui, unamwambia wewe achia mwili huu.
Amen. Hallelujah. Shia.
Haleluya.
Amen.
Yaani huu mwili sio wako. Lazima tuwe vichaa kwa Bwana.
Kabisa.
Tusikubali tu kuwa yani kuna vitu tunavidekeza. Yani kama pressure. Yani nazidi kupata experience. Haleluya. Yani pressure ni kuikataa. Haleluya. Tamani upate mtu akukutia nguvu.
Oh, hallelujah.
Oya wewe, songa mbele. Hakuna hapa pressure wala nini.
Wala sukari.
Unajua kuna vitu vingine muombe Bwana akupe mtu ambaye atakuachilia ile nguvu ya utiisho. Kwamba wewe mbona unalegea legea? Hiyo pressure ya wapi hiyo? Haleluya. Naambia nisielewe. Kichwa kinapasua papa. Yeye haelewi kama radi. Akasema naelewa unachokiongea, lakini kataa. We kama mtumishi wa Bwana uanguke hapa. Haleluya. Lazima tatizo lako uliulize. Hivi wewe vidonda vya tumbo ulianzaje na umetokea wapi?
Hapo.
Yaani mpaka vyenyewe. Unajua vitu vingine vinasikia, vina masikio. Mpaka vyenyewe vijiulize, huyu naye nilipoingia nimejichanganya. Haleluya. Mwenyewe anaondoka tena unamsemesha kabisa.
Amen.
Yaani wewe vidonda vya tumbo umetokea wapi? Yaani mimi nisile maharage. Hey. I say mimi kwa kweli anajua princess, makande na maharage uninyime. Bora vidonda vya tumbo vinimalize.
Amen. Kabisa.
Yaani vyenyewe vinaelewa kwamba huyu sitakiwi kuingia kwa sababu anapenda maharage na anapenda makande.
Makande
Sasa changanya na dagaa zilizotiwa ndimu na limao na pilipili na ugali.
na pilipili.
Hey. Jamani, shetani hataki tu enjoy.
Mwaka huu ni wa kuenjoy.
Amen.
Yaani umekuja hapa, tatizo bye bye. Eti mimi ni maskini. Kivipi yani? Yaani kuna vitu unajiuliza mpaka majibu yenyewe unakosa, alafu Mungu anakupa jibu lake. Ndio ambalo jibu umekosa kila mahali, umeisikia sauti, njoo Kimara, Temboni, Saranga.
Kabisa. Amen.
Yuko Mungu anayekwenda kukutoa kwenye tatizo.
Amen.
Na leo ukikutana na yule uliomsikia kwenye redio, tatizo lako lazima liondoke. Haleluya.
Amina.
Hii ni imani ya ajabu. Hatuna haja ya kufundisha imani tena, kwa sababu tayari umefika, ni imani.
Kabisa.
Sasa imani ya kupokea ndio hii nimekuachilia. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni wakati wa kupokea. Haleluya.
Amen.
Yesu akaomba. Wewe ni nani? Kama Yesu aliomba, mimi na wewe kwa nini tusiombe? Mwana wa Mungu anasema kuna mambo hayawezekanaki, kuna mambo hayawezi kutoka pasipo kuomba na kufunga. Mimi ni nani nisiweze kuomba? Kuna vitu vinatupata kwa sababu Mungu anapima imani zetu ili tuweze kumuomba, ili tuweze kumuita. Yeye anasema ataitika. Communication. Hakuna lugha ingine unaweza kuipata zaidi ya lugha ya mawasiliano. Tuko hapa, hata ukienda kwa dokta, midomo yako ikifungwa huwezi kutoa maelekezo yako nini kinakusumbua. Lakini Bwana akiachilia mdomo wako, sasa hivi ni wakati wa kumwambia Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulimuona Samsoni akasema pamoja na macho yangu wamening'oa, lakini ashukuriwe Bwana, kwenye hii sehemu alioniweka hawakuweka kinyozi.
Ndio.
Yaani kitu Mungu, yani huyu Mungu mtamu Yaani wamemkamata Samsoni, mtu mwenye agano afi.
sana.
Wataua mwili lakini roho hawawezi kwa sababu ina agano. Sijui unaelewa?
Amen.
Walikutupia hilo jini, wameshindwa kwa sababu una agano. Walitamani ufe leo kesho, haujafa kwa sababu una agano. Haleluya.
Amen.
Samsoni, Wafilisti wamejua wamemmaliza, wameshamng'oa nywele, wamemtoboa macho, lakini Bwana akawapiga upofu, wakasahau kuweka kinyozi kule gerezani.
Hapo.
Samsoni anasaga tu ngano, Samsoni anasaga tu ngano. Wanashangaa nywele zinakuwa lakini hawazioni. Mungu anaweza kusababisha jambo kwa ajili ya utukufu wake.
Kabisa. Amen.
Nywele zinaanza kukua huku anasaga ngano. Wamesahau kuachilia redio. Redio uliposikia sauti inasema njoo, ulipokuja kuna muujiza wako kwa jina la Yesu. Wakasahau kufunga, shuhuda ulioisikia ikasababisha wewe kuja. Haleluya.
Amen.
Leo ndoto utatoka huko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Samsoni anasaga. Wafilisti wamejisahau. Mungu anasababisha jambo. Anasema leo ni siku ya kumtolea Dagoni wetu sadaka.
Hapo.
Alafu Mungu anasababisha yule ambaye aliwekwa kwa ajili ya kujilipizia kisasi kwa ajili ya Mungu, wanamweka yeye ndio hawe mcheza show. Haleluya! Naomba Bwana ucheze show mbele za Bwana, watu wakuangalie waone kama unacheza show, lakini kumbe ni kusudi la Bwana wewe kupokea uzima leo. Hapa wanaweza kutuona kama tunacheza cheza tu, lakini ndio muujiza wako hivyo. Haleluya.
Amen.
Wakamweka mbele ya watu. Samsoni akasema pamoja na mmeniweka hapa, lakini kuna jambo. Haleluya. Nisogezeni karibu na nguzo. Nisogezeni karibu na nguzo. Ile nguzo iko wapi? Haleluya. Walipomsogeza Samsoni hakunyamaza. Maombi yalimrudishia Samsoni nguvu.
Maombi yalisababisha Samsoni kujilipizia kisasi. Samsoni akasema, uko wapi yule Mungu ambaye ulinipa zile nguvu? Naomba unirudishie nguvu mara hii tu, kwa ajili ya hawa Wafilisti wanaolitukana jina la Bwana. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Samsoni, nguvu zake zilirudi maradufu, akasukuma lile jengo. Biblia inasema lile jengo lilikuwa ni imara. Usifikiri ni majengo yetu haya. Majengo ya zamani yanajengwa miaka 400. Jengo tu linajengwa. Jengo la kuingiza asilimia kubwa ya watu, halafu ni gorofa. Samsoni yuko juu anawafurahisha watu. Haleluya. Tunahitaji Bwana ajilipizie kisasi kwa ajili ya adui zako.
Amina.
Sisi tunasema adui zetu waishi, na Biblia inasema adui yako haruhusiwi kuishi, anatakiwa kufa. Haleluya. Kuna nyakati zifike adui yako ajue kabisa huyo Mungu uliye naye ni zaidi ya Mungu wake. Haja ya saluti kwako aseme nipeleke kwa huyo Mungu, nimekushindwa. Washindwa kuja tena kiroho, waje kimwili. Alafu waambie njia ya kweli ni hii, kubali kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi. Ya kale yanapita, unakuwa mpya, nimekusamehe.
Amen.
Lazima warudi wasaluti. Biblia inasema walikufa watu zaidi ya wale aliowaua mwanzo. Natamani Bwana akufanye kuwa jasiri.
Amen.
Hasira ya Bwana iwake kwako. Roho ya maombi ilindime kwako. Mungu akukumbuke leo. Kupitia maombi tutakayoomba wakati huu, Bwana afanye jambo jipya. Simama kwa miguu yako. Rimo shantarabo saka. Rimo mosaka raba kunta. Samsoni akasema, Bwana nirudishie nguvu mara hii tu na nijilipize kisasi kwa ajili ya hawa adui zangu. Yuko Mungu katikati yetu. Mungu anaweza kulipiza kisasi. Walikuchimbia shimo, lakini shimo hilo watatumbukia wenyewe. Yuko Mungu wa Israeli.